Kama wewe uliwezaje kushinda na wengine wakashindwa, na nyinyi moja ya kauli mbiu yenu ilikuwa ni linda kura?
Ni kweli kwamba chama chetu kilijipanga, lakini na dola nalo lilijipanga, kwa sababu uchaguzi huu pia unaingiliwa sana na vyombo vya dola.
Wewe ulishindaje?
Siwezi kusema kwamba mimi nilishinda kwa ujanja wangu. Mimi ninaamini kwamba licha ya kujipanga kwetu, kwa sababu kwa kweli tulijipanga, na mimi kwenye kampeni zangu nilikuwa nikitamka, ukifuatilia hotuba zangu, kwamba huu mimi ni mwaka wa mwisho, ni mwaka wa fainali, afe kipa afe beki, lazima mpira uende wavuni. Kauli ile sio kwamba tu nilisema kwa maneno, lakini pia nilijiandaa kuandaa vijana, kuandaa umma kuwa tayari kwa ajili ya mapambano. Lakini nikiwa mkweli kama kiongozi mwadilifu, ukiangalia jinsi vyombo vya dola vilivyojipanga, hata mimi pia ningeweza kupokwa ushindi wangu na pengine tu kungekuwa na madhara makubwa pale Tunduru, mauaji na uharibifu mwingine, lakini hii haimaanishi kwamba Ado angeweza kuvishinda vyombo vya dola. Kwa nini kimetokea? Mimi ninadhani kwamba Tanzania hivi sasa ipo kwenye ile inayoitwa given democracy, demokrasia ya kupewa. Unapambana, dola linaamua kwamba Ado kashinda atangazwe, lakini pia dola hilo hilo linaweza kuamua Ado kashinda.